Bamba.
Yes, Dudu Baya pamoja na Mr. Nice wamepatana. E bwana, hii ni moja ya story ambayo ina pop katika mitandao ya kijamii kwa siku ya leo, ikiwahusisha wakongwe wao wawili ambao kwa muda mrefu zaidi walikuwa na beef. Yani unazungumzia beef beef kweli kweli, yani kwa wale wahenga ambao watakuwa wanakumbuka kitu gani ambacho kilishawahi kutokea Dudu Baya pamoja na Mr Nice Mixer kupigana, kuvamiana kwenye show, maneno mabaya mabaya. So final leo Dudu Baya na Mr Nice wamekutana na wamemaliza tofauti zao, na hii imekuja sote tutafahamu kwamba tarehe 10 mwezi wa 7 kuna tukio kubwa kabisa la miaka 30 ya Bongo Flava ambayo itafanyika pale Man City, ambako A-list ya wasanii wote wa kitambo hicho ambao walichonga njia ya muziki huu wataperform pale kuadhimisha miaka hiyo 30. So kupitia miaka 30 ya Bongo Flava kuna vitu vingi sana ambavyo kimsingi kwa mashabiki wa kawaida ilikuwa kama ni kitu cha ajabu sana kwa baadhi ya wasanii ambao walikuwa hawana maelewano mazuri. Watu wakawa wanajiuliza itakuwaje Dudu Baya na Mr Nice wakikutana, kwa sababu Dudu Baya alishazungumza kwamba akikutana na Mr Nice atampiga kama alivyompiga mara ya kwanza. So lakini leo Dudu Baya ameweza kufika airport akampokea na wamezungumza vitu vingi sana, wakisema bwana mimi ni ndugu. Na kitu kingine pia Mr Nice amefunga kwamba wakati yupo Kenya, katika kila interview ambayo anaenda kuhojiwa lazima awe anamtaja Dudu Baya, kitu ambacho kwa kinamkwaza sana. Na ukiangalia yeye pia amezungumzia sasa hivi ni watu wazima, so haoni sababu ya yeye na Dudu Baya kuendelea kuwa na uadui. Na kitu kikubwa zaidi kimejengwa pale ambako Madee pia anasimamia miaka 30 hii akiwa kama mtu ambaye anaishikilia show hii, na Babu Tale pia alikuweko pale kwa kutia neno zaidi kusema kwamba vitu kama hivi ndio Watanzania walikuwa wanavihitaji kwa muda mrefu sana. So kupitia miaka 30 hiyo ya Bongo Flava bado inanifikirisha sana kwamba tarehe 10 mwezi wa 7 itakuwaje pale Man City. Yaani ukiachana burudani, kuna matukio mengi sana watu wataraji kuyaona live. Hivi kweli Inspector Haruna Juma Nature wanashare stage moja na wanaongea vizuri, lakini hilo limewezekana pia na wanashare Afande Sele na Soggy Doggy wanaongea lugha moja na wanaperform kwenye stage moja. Sasa achana issue ya show jinsi itavyokuwa. So ni kitu kikubwa zaidi na industry inahitaji pia kupata vitu kama hivi, kuona wale ma celebrity ambao walikuwa na wakubali kutotupiana maneno na muziki, masuala ya muziki na vitu kama vile, na mwisho wa siku mambo yanaweza kuwa yako fresh kabisa. So Dudu Baya pamoja na Mr Nice mambo yako bam bam. So kuna video clip hapo nimekuwekea ambayo utakuwa unaicheki hapo ili kusudi kuona kitu gani ambacho kama kiongea Dudu Baya pamoja na Mr Nice. Mimi naitwa Steve Presenter na hii ni Hot Drop TV. Maoni yako ni yapi? Dondosha hapo kwenye uwanja wa comment pale Instagram napatikana kama Steve_presenter. Big time.